Ni jambo la kawaida kwa Mtanzania kumwambia unaumwa akakwambia kachukue dawa, na ni nadra sana kumwambia unaumwa akakwambia nenda hospitali au kapime. Je, huu utaratibu tumeutoa wapi? Kitaalamu ikoje hii? Leo ninakukutanisha na mfamasia anaitwa Deogratias Katabaro kutokea DKphamacy ambaye atatueleza kinaga ubaga madhara ya kutumia dawa bila kupima. Lakini je, kwa nini tuna huu utaratibu? Wao wanashuhudia nini wanapokuwa kwenye maduka yao ama maeneo ya kufanyia kazi? Karibu sana mtazamaji wa Mwanza Digital. Mimi naitwa Parsons Scarion na hii ni Afyadondoo inayokujia kila siku ya Alhamisi. Tutakuwa tunakuletea details na updates mbalimbali kuhusiana na afya yako. Usisahau kusubscribe, lakini vile vile kushare na kuwakaribisha marafiki kuendelea kutazama Mwanza Digital. Karibu sana. Tuko naye Deogratias ya hapa ambaye ni mfamasia kutokea DKphamacy ambaye tunakwenda kujadili kinaga ubaga, atueleze kwa nini Watanzania hatuna desturi ya kupima alafu tukachukua dawa. Hii ikoje? Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya kwako?
Nzuri kabisa.
Habari ya shughuli?
Nzuri kabisa.
Hili nalolizungumza bila shaka kwako sio jambo geni. Kuna watu anakuja anajisikia anauma, anasema kachukue Panado hata bila kupima. Kitaalamu ikoje faida za kupima ili nitumie dawa?
Ya, ni kweli ndugu mtangazaji, watu wengi sana kitu cha kwanza wanachozingatia baada ya kujisikia kuumwa au dalili zozote za matatizo katika miili yao, wanakwenda pharmacy au kwenye duka jingine la dawa kwa ajili ya kupata dawa. Hii inatokana na kwamba watu wanafikiria wakienda hospitali watachukua muda mrefu sana kuja kumuona daktari kwa sababu ya mizunguko iliyopo. Maana ukienda daktari wanafikiria kwamba lazima uende ukajiandikishe sehemu, ujaze jina lako, uende ukapime, afu mwishoni ndio uje umuone daktari. Kwa sababu ya mlolongo huo na muda ambao wanatumia, wanaona ni bora waende pharmacy moja kwa moja ambapo watakutana na mtaalamu ambaye atawapa dawa moja kwa moja.
Madhara yake kiafya ni yapi?
Madhara yapo, na madhara makubwa mawili ni kwamba la kwanza, mgonjwa anaweza akatibu ugonjwa ambao hana, yaani anaweza akapewa dawa ambayo haitibu ugonjwa alionao kwa sababu hajapimwa. La pili ni kwamba mgonjwa anaweza akachelewa kwenda hospitali, labda huo ugonjwa ulitakiwa utibiwe mapema, usicheleweshwe, lakini kwa sababu ameshatumia dawa anafikiri kwamba atapona, anaweza akajichelewesha kwenda hospitali, madhara yake ugonjwa ukaongezeka. Wakati anapokuja kwenda hospitali ugonjwa unakuwa umeshaingia stage ya juu zaidi ambayo ni ngumu kuitibu.
Aha, hiyo unazungumza habari ya kushindwa kutibu ugonjwa alionao. Vipi katika madhara, kwa maana ya kwamba pengine nimewahi kusikia wanasema kuna dawa nyingine ikitumika ndivyo sivyo inaweza kutengeneza sumu mwilini, na hili linaweza likawa lina akisi kwenye haya tunayozungumza.
Ya, ni kweli kuna baadhi ya dawa, hasa hizi dawa za antibiotiki, mgonjwa akitumia bila kufuata maelekezo au bila kumaliza dozi au bila kutibu ugonjwa ambao alikuwa nao, zinaweza zikasababisha usugu. Yaani wale wadudu wakashindwa kutibiwa na hiyo dawa, baadaye akiugua wanajenga usugu juu ya hiyo dawa. Na hayo ndio madhara makubwa sana ambayo kwa sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba wagonjwa karibia milioni 8 kwa mwaka duniani kote wanafariki kutokana na usugu wa dawa za antibiotiki.
Aha. Aha, sawa sawa. Turejee sasa kwenye calculations za dawa. Unapokwenda hospitali ama tunapokuja kwenu wa famasia, unasikia nakwambia meza mbili mara tatu au kila baada ya masaa 6. Hizi calculation kwenye matibabu zina maana gani?
Dawa jinsi zinavyotumika ni kwamba kuna muda wa kutumia dawa, yani unaweza ukaambiwa utumie kwa siku 7, siku 3 au siku 14, lakini ndani ya huo muda pia unaweza ukaambiwa namna gani uzitumie, ni mara ngapi kwa siku. Hii inatokana na tafiti ambazo zimefanyika juu ya hiyo dawa kwamba ukitumia dawa baada ya muda fulani inakuwa imepungua mwilini, kwa hiyo inabidi uongezee ili ku maintain katika mwili kwa muda wote wa matibabu utakaokuwa nayo. Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza akaambiwa ameza kimoja kila baada ya masaa 4, kila baada ya masaa 8 au kila baada ya masaa 12 na pengine kila baada ya wiki au kila baada ya masaa 24.
Sawa sawa. Kuna magonjwa yaliyozoeleka mfano malaria, labda pengine hizi mnaziita sijui PID na vitu kama hivyo. Kuna watu wameshazijua dalili kwamba Homa anajua hii ni malaria. Na wengi badala ya kwenda hospitali wanakimbilia pharmacy. Katika pengine utufafanulie kitaalamu navyowasaidia hawa watu kuepukana na athari zinazoweza kujitokeza kwa yeye kutumia dawa ambazo pengine zile dalili ndio zinafanania na ugonjwa anaohisi lakini sio kweli.
Ya, ni kweli ndugu mtangazaji, dalili nyingi unakuta zinafanana. Nitatoa mfano, labda mtu anaweza akawa anaumwa UTI au typhoid ikasababisha homa, lakini hiyo homa pia mgonjwa mwenye malaria pia anapata homa. Kwa hiyo mgonjwa akipata dalili fulani anaweza akafikiria ni ugonjwa fulani. Kwa mfano homa, viungo kuuma, mtu anachukulia ni malaria moja kwa moja, lakini pia typhoid inasababisha dalili kama hizo, lakini pia hata matatizo mengine tu kama gout labda au arthritis zingine pia zinasababisha dalili kama hizo. Hii inasababishwa na kwamba kwenye jamii yetu kuna magonjwa ambayo tunaita kwa kitaalamu endemic, yani yapo tu siku zote yapo, yani watu wanaugua mara kwa mara na wanakuwa wameshayazoea hayo magonjwa mara kwa mara. Na mara zote wamekuwa wakifanya hivyo, wanapatia mtu anameza dawa, anaona homa imepungua, anajua haikuwa ni malaria. Kwa hiyo maana yake wakati mwingine tena atafanya hivyo, lakini madhara yapo ni makubwa kama tuliyoyataja mwanzo kwamba anaweza akatibu kitu ambacho hana. Kwa hiyo alihitaji kupima ili kujua kama ni malaria, na alihitaji kumuona daktari ili amshauri ni dawa gani nzuri ya kutumia.
Mnawasaidiaje sasa watu wa namna hii wanapokuja kwenu? Hajapima ila anahisi ana dalili fulani, mnamsaidiaje?
Yeah. Sisi kwa upande wetu tunawapa ushauri. Tunawashauri kwamba kwa dalili hizi unabidi uende ukapime au uende hospitali. Uzuri siku hizi pia kuna maabara za private ambazo mtu anaweza akaenda akapima, akaleta vipimo then ukampatia dawa. Yeah. Lakini kitu kingine kikubwa kabisa ambacho tunazingatia ni kwamba katika maduka yetu ya dawa haya kuna dawa za aina mbili. Kuna dawa zile zinaitwa dawa moto au dawa ambazo zinahitaji cheti cha daktari, na dawa baridi ambazo zile hazihitaji cheti cha daktari. Kwa hiyo kwenye dawa ambazo hazihitaji cheti cha daktari nyingi ni dawa za maumivu, za mafua, za kikohozi. Tunaweza tukampa hizo dawa za kutuliza maumivu wakati tumemwambia aende akapime akamwone daktari. Yeah.
Naam, asante sana mtazamaji wa Mwanza Digital, tuko hapa na mfamasia anaitwa Deogratias Katabaro. Tunazungumza juu ya matumizi sahihi ya dawa. Bwana Deogratias, kuna swala ambalo limekuwa na kausugu kidogo, licha kwamba serikali inapambana kukabiliana na wajanja janja kwenye kuuza hizi dawa. Dawa mwisho wake inaisha 2018, mtu anaiongeza tarehe mpaka 2026. Hili wewe kama mtaalamu unalizungumziaje hasa katika sura ya afya ya binadamu?
Hilo kwanza ni kosa kisheria, kubadilisha tarehe ya kuexpire ya dawa na kuiuza ni kosa. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo anakuwa amevunja sheria za nchi. Lakini pia tukumbuke kwamba hizi dawa zinapowekewa hizo tarehe za kuisha muda wake, maana yake nguvu ya kutibu au ya kutoa suluhisho za ugonjwa unakuwa imepungua. Watu wengi huwa wanafikiri kwamba dawa iki-expire inakuwa sumu, lakini ukweli ni kwamba hapana, haiwi sumu, bali nguvu ya kutibu inapungua. Kwa sisi tulivyosoma ni kwamba inapofikia ule muda wa kuisha ambao kwa Kiingereza tunaita shelf life, 10% inakuwa imepungua. Kwa hiyo ukitumia baada ya muda wa matumizi kuisha, hautatibu ule ugonjwa kikamilifu. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba unaweza ukasababisha usugu au madhara kwa mgonjwa, kwa sababu ugonjwa utaongezeka.
Nikushukuru sana. Okay, naam, mtazamaji wa Mwanza Digital, hii ni Afyadondoo na mimi naitwa Parsons Iscarion. Tuko na Bwana Deogratias hapa, tumezungumza kuhusiana na madhara ambayo unaweza ukayapata wewe unayetutazama pale ambapo utatumia dawa bila kupima, lakini vile vile wale ambao wanauza dawa zilizoisha muda wake unatuletea tatizo Sheikh. Kizuri ni kwamba yako mengi sana muhimu ambayo utaendelea kuyapata ukiendelea kutufuatilia kupitia hapa Mwanza Digital. Usisahau tu kusubscribe ili uweze kuzipata notification mapema iwezekanavyo. Kaa na sisi.
Unatazama Mwanza Digital.